Naam, huenda ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wanapata shida sana kuweza kuelewa kuhusiana na nini maana ubikira hasa na ni vitu gani ambavyo vinaweza vikaharibu bikira. Kwa kweli ubikira ni kitu ambacho ni muhimu sana katika hasa jamii ya watu wengi katika dunia, kwa sababu ni bidhaa ambayo inawindwa sana na watu hasa katika ulimwengu huu ambao umeharibika. Kwa hiyo nitajaribu kuelezea ili kuweza kuondosha zile nadharia ambazo ni potofu zilizopandikizwa kwa watu kuhusiana na swala zima la ubikira na ni vitu gani ambavyo vinaweza vikavunja bikira ya mtu. Ungana na mimi Dr. Nature, mtaalamu au mwelimishaji wa afya ya jamii pamoja na tiba za asili. Alafu nitaenda kuelezea kwa kina ubikira ni kitu gani hasa na ni vitu gani ambavyo hasa vinaweza vikaharibu bikira ya mtu. Kwa kawaida mwili wa mwanamke umeundwa kwa mifumo mingi, lakini mfumo ambao tutaenda kuzungumzia leo hasa ni ule mfumo wa uzazi, ambao katika ule mfumo wa uzazi kuna njia ya uzazi ambayo kila mwanamke kwa kawaida tu anapozaliwa kwa asili anakopo na utando fulani ambao unakuwa umezuia, yani unajaribu kutenganisha kati ya mazingira yale ya nje na mazingira ya ndani, yani kabla hujafika kwenye mlango wa mji wa mimba, yani uterus. Kwa hiyo utando ule tunauita kwa kitaalamu hymen kama unavyoonekana hapo kwenye picha. Huu utando unakuwa na shape mbalimbali, unakuwa na umekaa katika miundo tofauti tofauti kulingana na mwanamke mwenyewe, kwa sababu ni kawaida tu kwamba kila mtu anakuwepo na feature fulani ambazo ni unique tu kwake. Ndio maana kuna watu ambao ni wembamba, wengine ni weusi, wengine weupe, wengine wanene, wengine wafupi. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye huu utando. Ni kama ngozi fulani ambayo inakuwa imezuia kwenye njia ya uzazi. Kwa hiyo maana yake kuna watu wengine ambao ule utando unakuwa umeziba kabisa. Na ikitokea kwamba ule utando umeziba kabisa, ni kwamba wanawake kama hawa hata kama atafikia ule umri wa kuweza kuvunja ungo, ni ngumu sana kuweza kupata hedhi. Kwa hiyo maana yake hiyo ni katika hali ambayo sio ya kawaida. Lakini katika hali ya kawaida ni kwamba huo utando unakuwepo na kitundu kidogo katikati au pembeni au sehemu yoyote ambacho kile kitundu kinaendelea kuruhusu mwanamke anapokuwa amevunja hedhi, ile hedhi iendelee kutoka. Kwa hiyo unakuta zinakuwa na maumbo tofauti tofauti. Kuna mengine, kwa wengine unakuta utando ule unakuwepo na matobo kama hivyo mawili, wengine unakuwepo na tobo kubwa katikati, wengine wanakuwa na matobo mengine madogo madogo na hivyo, yani kwa hiyo inakuwa na maumbo mbalimbali. Lakini umbo ambalo ni common au umbo ambalo ni common kwa watu wengi ni umbo ambalo linakuwa na umbo la nusu mwezi, ndio ambalo wanawake karibu wengi wanao, lakini sio kitu ambacho ni cha lazima kwamba lazima kuwepo na umbo la nusu mwezi. Lakini kwa upande mwingine kuna wanawake ambao wanazaliwa bila kabisa huu utando. Ni kitu ambacho ni cha kawaida, japo ni wachache, lakini pia wanawake hao wapo. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akaweza kupoteza ubikira, kwa sababu hiyo hymen ambayo nimekuonesha hapo awali ndio kitu ambacho kinaweza ambacho kwa kawaida kinasemwa kuwa ndio ambacho kinasababisha mtu kuonekana kuwa ana bikira au hana bikira. Lakini kumbuka huo utando au hicho kitu kama ngozi ni seli kama seli zingine. Kwa hiyo maana yake kinaweza kikabadilika umbo na kinaweza kikachanika pale ambapo kitakutana na pressure au msuguano au kuvutika kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha huo utando kuweza kuvunjika au kuweza kutanuka na kuonekana kwamba bikira imeweza kutoka au haijatoka. Kuna kitu kimoja ambacho ni kuendesha farasi. Huenda kwa Afrika ikawa ni kitu ambacho sio maarufu sana, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha huo utando kuweza kutanuka sana, kutanuka kiasi kwamba ule uwazi wa kuelekea kwenye mji wa mimba ukawa ni mkubwa zaidi. Kwa sababu unapokuwa ukiendesha farasi ni kwamba unakuwa unapata ile movement ya chini juu chini juu chini juu wakati farasi anapokuwa akikimbia. Kwa maana yake inaweza ikasababisha huo utando au hiyo hymen kuweza kutanuka sana. Lakini pia mazoezi ya kuchana msamba, yani splitting, haya ni mazoezi ambayo kwa wanawake pia yanaweza kusababisha huo utando, yani hymen, kuweza kutanuka sana, na inapotanuka sana inaweza ikasababisha kupelekea huo utando kuweza kuwa mpana sana kiasi cha kufanya hymen hiyo isiweze labda kama namna fulani kama haiwezi kuonekana kwa sababu ya mazoezi haya ya kuchana msamba. Lakini pia kuna tabia ya kufanya punyeto. Kuna wanawake wengi sana ambao wanafanya punyeto, na kwa kawaida kulingana na tafiti za kisayansi wanasema wanawake wengi ambao ni mabikira wana tabia sana ya kufanya punyeto, na wanafanya punyeto baada ya kuwa wameshaangalia picha za X au video za ngono. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanakuwa wanafanya hivyo kwa sababu hawana uhakika au hawana experience, ile practical experience ya mambo ya ngono. Kwa hiyo maana yake wanajaribu kutafuta uzoefu wao wenyewe kwa kujichua wenyewe. Ni kitu ambacho ni cha hatari sana. Nadhani nitafundisha siku moja katika channel yetu kwamba imepelekea shida kubwa sana katika wanawake wengi ambao baada ya kuwa ameshaolewa anakuwa hana hisia kabisa na mume wake kwa sababu tayari ameshaathirika, amejiharibu mwenyewe kwa sababu ya punyeto. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya punyeto ni kwamba atakuwa anaingiza vitu ambavyo vipo mithili ya uume, kwa maana yake vinaweza vikahusika pia katika kuharibu ile hymen na kuweza kusababisha hymen ile kuweza kutanuka sana au kuweza kuichana kabisa wakati mwingine. Kwa kuna wengine ambao pia huwa wanatumia vidole aidha vidole vyao au vidole vya wapenzi wao kuweza kuingiza katika njia ya uzazi. Pia inaweza ikachangia kuweza kusababisha ile hymen ikaweza kutanuka sana, na wakati mwingine inaweza ikachanika na damu kidogo kuweza kutoka. Kuna mazoezi ya riadha. Mazoezi ya riadha nayozungumzia hapa si yale mazoezi ya jogging ya kawaida ya kukimbia kawaida. Nazungumzia mazoezi yale mazito ya kufanya mashindano ya riadha, kwa sababu unakuta mwanamke kama huyu unayemuona hapo anakuwa anatanua miguu kiasi kwamba inaweza ikaathiri hata ile membrane au ile hymen ambayo nimeizungumzia. Lakini pia mazoezi ya kuogelea vile vile, pressure ya maji inaweza ikasonga kwenye misuli ya kiuno na pia ikaweza kutanua hiyo hymen. Lakini pia kuna mazoezi ya kuendesha baiskeli. Unapokuwa ukiendesha baiskeli, ile movement ya up and down ya miguu yako pia inaweza kusababisha ile hymen kuweza kutanuka na kuweza kubadilika shape yake. Lakini kuna mazoezi mengine ya squat. Haya mazoezi ya squat yapo kama hivyo unavyoona dada. Dada anakuwa anainuka, anainuka, anachuchumaa hivyo kwa design kama hiyo. Unaweza ukaangalia ukafuatilia zaidi kwenye mitandao, unaweza ukayaona mazoezi ya squat yanafanyika vipi. Lakini pia mazoezi ya squat yanasemekana kuweza kutanua ile membrane ya hymen na kuweza kuifanya ikawa pana zaidi. Sasa baada ya kuona haya mazoezi ambayo yanaweza katanua hymen, hivi inakuwaje unapochana hymen wakati wa mazoezi au kazi na sio tendo la ndoa? Unajua unapofanya mazoezi haya au unapokuwa unafanya kazi hizi ngumu, ni kwamba ni mara chache sana kuona damu inatoka. Ni kwamba kitu ambacho umekifanya tu ni kutanua ule utando wa hymen na ikawa tu pana, lakini kwa kawaida ile hymen huwa haichaniki. Ni mara chache sana ukaona inachanika, kwa sababu kitu ambacho kinaweza kikachana ile hymen ni uume. Kwa maana yake uume, wakati wa tendo la ndoa, uume unaweza ukaichana ile hymen, na inapochana ile hymen ndio tunasema bikira imetoka. Lakini kwa kawaida mazoezi kama haya au kazi kama hizi ambazo nimezielezea hapa nyuma, kwa kawaida huwa si rahisi ikaweza kuchana hymen. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mazoezi kama hayo hayaondoi bikira ya mtu. Naomba tuelewane vizuri hapo. Mazoezi kama hayo ambayo nimeyataja hapo nyuma, mazoezi yote saba na mengine ambayo yanafanana na hayo, hayaondoi bikira ya mtu, bali tu yanabadilisha ile structure ya hymen kutoka kwenye kuwa nyembamba sana kama ilivyokuwa umezaliwa na kuongezeka kulingana na mazoezi au kazi ambayo ulikuwa ukiifanya kila wakati. Kwa hiyo ni notion ambayo inatakiwa iondoke kwenye akili yako, kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kikaondoa bikira ya mtu ni pale mtu anapojamiana. Nitaelezea vizuri kwa nini ninazungumzia mtu anapojamiana peke yake ndio anaweza akaondoa bikira ya mtu. Kwa kawaida ni kwamba si watu wote ama si wanawake wote ambao wanapojamiana kwa mara ya kwanza huwa damu inatoka. Sio kweli. Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambao hata kama ni mara ya kwanza na bikira ipo, lakini anapokuwa anajamiana mara ya kwanza hata damu haitoki. Hii inaonyesha kwamba kunakuwa na tofauti kubwa sana, na hatutegemei kuwa ni itatokea kwa wanawake wote kwa namna moja, kwamba wanawake wote ambao ni mabikira kwamba wanapojamiana kwa mara ya kwanza kwamba watapata maumivu kidogo na damu itatoka. Hatutegemei kitu kiwe kama hivyo, kwa sababu kuna mabadiliko sana na kuna maumbo tofauti tofauti ya wanawake. Kwa hiyo kuna wanawake wengine ambao hata kama ni bikira lakini anapojamiana kwa mara ya kwanza nakuta maumivu yale hayapati. Amini anaweza kupata maumivu lakini damu isitoke. Kwa hiyo manake ni kitu ambacho sio cha kulilai sana, cha kusema kwamba lazima mwanamke mwenye bikira atatoka na damu wakati wa tendo la ndoa siku ya kwanza, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikawa ni ile hymen aliyozaliwa nayo ni pana sana kiasi kwamba haitochanika wakati wa tendo la ndoa, au ile hymen. Kuna wengine kama nilivyoelezea kwamba hawajazaliwa nayo, yani haipo. Kwa hiyo maana yake kutokana na namna tofauti tofauti hivyo, hauwezi ukalazimisha kwamba wote waweze kutokea au wote waweze kuathirika kwa namna moja ama nyingine. Unajua ni kitu ambacho ni cha furaha sana kwa mwanaume kuweza kushiriki tendo la ndoa na mwanamke ambaye ni bikira. Ndio maana wanaume wengi wanatafuta sana kuweza kuoa mwanamke ambaye ni bikira. Ni kitu ambacho tunaposema ubikira ni kitu ambacho kipo zaidi kisaikolojia kuliko kianatomiki, kwa sababu ubikira ni kitu ambacho kitasaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba inaleta ile sensi ya uaminifu wa mwanaume, kwamba akigundua kwamba wewe ni bikira, manake ni kwamba itamsaidia yeye kuweza kukuamini kwamba kama umeweza kujitunza toka ulipozaliwa mpaka muda huo wa ndoa, manake ataendelea kukuamini na kukuamini zaidi na ndoa itakuwa ni imara sana. Lakini endapo kama atakuta bikira haipo, maana yake kisaikolojia itamjengea kwamba wewe si mtu ambaye ni mwaminifu, na hivyo italeta doa na shida katika ndoa. Labda tu nikutie moyo kwamba hauna haja ya kuwa na wasiwasi endapo labda unafanya mazoezi ama unafanya kitu gani, kwa sababu kuna watu wengine ambao wametumia mwanya huu wa mazoezi kwamba inaweza yakaharibu hymen eti kwa sababu, kwa hiyo maana yake anaacha kufanya mazoezi eti kwa sababu ataiharibu hymen na atapoteza bikira yake. Ni kitu ambacho sio cha ukweli na hakina ukweli kabisa ndani yake, kwa sababu ni kitu pekee ambacho kinaweza kikasababisha mtu akaondosha bikira yake ni kujamiana peke yake, na wala hakuna namna nyingine. Naomba nielezee kitu kimoja, ni kwamba kitu ambacho kinaweza kikasababisha mtu akaweza kufurahia ubikira wake na kitu ambacho ndio maana tunakipromote na kusisitiza kwa wasichana wote waweze kukitunza, ni kwamba watu tupo aina tofauti tofauti, na kwa sababu tupo aina tofauti tofauti ni kwamba kwa kawaida tendo la ndoa ni sanaa. Yaani ni sanaa. Ndio maana kama umewahi kusikia kuna skendo mtandaoni na wapi, wanasema mara kabila fulani lipo vizuri kitandani kuliko kabila fulani, au kabila fulani linafanya vibaya kitandani kuliko kabila fulani. Ni kitu ambacho wanajibu tu kuelezea, japo ni katika hali ya nadharia ya uongo, lakini ni kwamba tendo la ndoa ni sanaa. Kwa hiyo manake namna anavyolifanya mtu huyu ni tofauti na namna atakavyolifanya mtu mwingine.
Kwa hiyo endapo kama sasa utakuwa wewe ni mtaalamu tu wa kushiriki matendo ya ndoa na watu wengine, yani unakuwa tu ni mtu wa tuseme tu jamvi la wageni kwa lugha ambazo zimezoeleka, manake ni kwamba endapo utakuja sasa kuolewa na mwanaume ambaye utaishi naye kwa muda mrefu, utakapokuta kwamba ubora wa yule mwanaume katika kufanya tendo la ndoa na wewe lipo chini kidogo ya watu wengine, manake hautakuwa na amani naye, na hivyo utakuwa umejiingiza katika matatizo ya kuweza kuwa rahisi sana kuweza kudanganyika na kutoka nje ya ndoa ili kutafuta watu ambao wana sanaa zaidi ya kufanya tendo la ndoa kuliko huyo uliye naye. Na kwa sababu tendo la ndoa hakuna chuo ambacho kinafundisha na wala hakuna mwalimu ambaye ataweza kukufundisha utafanya kama anavyotakiwa. Ni kwamba tu unatakiwa kuwa mwaminifu na utunza ubikira wako mpaka hapo utakapokutana na mume wako, na mambo mengine mtajifunza ndani na wala hamna kitu ambacho kitaharibika, kwa sababu hakuna mtu anaweza akakufundisha practical. Zaidi tu ni kudanganyana kwenye mitandao kwamba unaweza ukafanya hivi, ukafanya vile, ukafanya vile. Ni sawa, wakati mwingine tips ndogo ndogo zinasaidia, lakini katu huwezi ukapata ile practical experience ambayo itakusaidia kuweza kudumisha ndoa yako kama utakuwa mwaminifu hadi hapo utakapokuwa umeolewa. Ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinakushangaza sana kwamba kuna watu wengine ambao ni wazoefu sana wa tendo la ndoa, yani wamefanya tendo la ndoa kwa muda mrefu, lakini hymen yao bado haijachanika. Kwa hiyo ndio maana najaribu kusisitiza kwamba si kwamba hymen ndio ambayo inahusika zaidi na kupigia, unataka kuipigia hadi mstari kwamba hymen ndio inasababisha mtu awe na bikira au asiwe na bikira. Bikira ni kitu ambacho kiko more psychological kuliko anatomical. Kwa hiyo maana yake ni kitu ambacho hata kama hymen yako ipo au haipo au ni namna gani, lakini kama hujawahi kufanya tendo la ndoa, wewe ni bikira, na jaribu kujitunza na Mungu atakusaidia kuwa na ndoa nzuri, kuwa na ndoa nzuri sana. Kuna watu ambao wanajaribu kudanganya wenzao kwamba ni ushamba kuwa na bikira, si vitu gani. Wanajaribu kutoa nadharia nyingi kwamba usipofanya tendo la ndoa kwa muda mrefu utapata si ugonjwa gani. Ni kitu ambacho kwanza ni uongo, na nadhani wao ndio washamba. Nadhani usiwasikilize kwa sababu kama wao hawajui sayansi ya ukweli kuhusiana na mambo haya, nadhani wao ndio washamba kuliko wewe. Jaribu tu kuzingatia niliyosema, na amini utakuwa na mafanikio mazuri sana katika maisha yako. Natamani sana kusikiliza kutoka kwako. Unaweza ukaniandikia swali lako na ukashiriki nasi katika mjadala wetu katika chaneli yetu kwa kuandika comment yako. Tutafurahi sana kuweza kusikia kutoka kwako. Lakini kitu cha muhimu sana muhimu sana, hakikisha kwamba una subscribe kwenye chaneli yetu. Alafu ukisha subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza kwenye kikengele hicho ambacho nimekizungushia kwenye kwa alama nyekundu. Ukibonyeza hicho kikengele, maana yake ni kwamba kila video ambayo itapokuwa ikitoka, utakuwa unapokea taarifa kwamba video nimeweka, kwa hiyo utakuwa tayari kuweza kuiangalia kwa wakati. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa mawasiliano yangu yako hapo. Nikukaribisha sana katika chaneli yetu. Karibu sana.